Temples of God built in Old Testament in Solomon times era have all been destroyed. And now in Solomon, the Jerusalem, only, oh, sorry, it is not the sanctuary of King Solomon, it is the Herod sanctuary, Herod sanctuary.
Mfalme wa hekalu la Herode.
Now in Jerusalem, only the western wall of the temple remains, known as the Wailing Wall.
Hekalu zote za Mungu ambazo zilijengwa Agano la Kale, zote leo hii zilibomolewa, hazipo. Imebaki tu pale Yerusalemu hekalu la Herode, ukuta wake pekee ndio umebaki, na ndio leo hii ukaenda pale inaitwa ukuta wa kilio ama ukuta wa maombolezo.
Why did this happen? The temple was magnificent and beautiful, but because of the people of Israel who built it in worship to their sin greatly before God, it was ultimately destroyed.
Kwa nini ikawa hivyo ati hekalu zote ambazo zilijengewa Mungu Agano la Kale leo hii zimebomolewa zote? Kwa nini hivyo? Ni kwa sababu hekalu zile zilikuwa ni kubwa, maridadi, za kupendeza ndiyo, lakini shida ni kwamba hao watu wa Israeli ambao walijenga hekalu zile na kuabudu pale ndani, baadaye walitenda dhambi kubwa mbele za Mungu, ndio maana hatimaye hekalu zikabomolewa.
A sanctuary is not built merely because there is money, power, or technology. It becomes a beautiful sanctuary that shines only when it is built by people who resemble God's heart and are sanctified.
Kwa hivyo hekalu halitajengwa tu kijuujuu tu na lifanikiwe eti juu pesa zipo, nguvu zipo, teknolojia zipo. Hapana. Hekalu la kweli maridadi ambalo litaangaza nuru ni hekalu ambalo litajengwa na watu ambao mioyo yao inafanana na moyo wa Mungu na ni watu ambao wametakasika.
When people of Israel were about to enter the land of Canaan, what did God command?
Kwani wakati watu wa Israeli walikuwa wanakaribia kuingia nchi ya Kanaani, Mungu aliwaamrisha nini?
Joshua chapter 3 verse 5, and Joshua said to the people, "Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do amazing things among you."
Yoshua sura ya 3 mstari wa 5 inasema, ndipo Yoshua akaambia hao watu, jitakaseni kwa kuwa kesho Bwana atatenda mambo ya kushangaza kati yenu.
Likewise, God desires circumcision of the heart and holiness from you as well. Through this process of building the sanctuary, I hope that you will once again examine your own faith, establish it firmly on the rock through circumcision of the heart, bear the fruit of light, the fruit of spirit, the fruit of goodness and love, achieve holiness of heart and receive blessings in the new sanctuary.
Basi vile vile Mungu anatamani utakaso, tohara ya moyo na utakatifu kwetu sisi kuhusiana na hekalu hili ambalo tutajenga. Na kupitia hatua hizi zote tunapitia za ujenzi wa hekalu hili, natumai mara tena rudi ukae chini na upige picha imani yako, ichunguze kwa undani kabisa na uisimamishe kwa udhabiti juu ya mwamba kupitia utakaso wa moyo wako, na kisha uzae matunda ya nuru, matunda ya Roho, matunda ya wema na upendo, na utimize utakaso wa moyo kule ndani, ndipo utapokea baraka utakapoingia katika hekalu jipya.
Next, the second condition for believers to establish a shining sanctuary is to offer the fragrance of the heart.
Sharti la kwanza ni utakaso. Sharti la pili kwa waumini ndio kwamba tutengeneze hekalu litakaloangaza nuru ni kutoa manukato ya moyo.
In Exodus chapter 36, verse from 2 till 7, there is a scene where the Israelites prepared the tabernacle of God. At that time, the people were not settled in one place living stable lives, but were living in the wilderness without houses or land. It was not a situation where they could farm or do business to accumulate wealth.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 36 mstari wa 2 kienda hadi mstari wa 7 tunapatana na tukio ambapo Waisraeli wanajiandaa kutengeneza hema la kukutania ama pahali patakatifu kwa Bwana. Wakati huo watu si ati walikuwa wametulia sehemu moja waishi maisha ambayo ilikuwa imeimarika vizuri. Hapana, bado walikuwa wanaishi jangwani, pahali kumekauka, bila nyumba, bila shamba. Ilikuwa ni hali moja ambayo hata kulima hawangeweza, hata biashara hawangeweza fanya ati ndio wapate faida.
Yet because they longed for God's tabernacle, the people gave what they had with all their best. Every morning they brought materials for the tabernacle to the point that it had to be proclaimed that they should stop bringing more.
Lakini licha ya hali yao, kwa sababu walikuwa na tamanio nzito ya patakatifu pa Bwana, ndio maana ikasukuma mioyo yao, watu wakawa wanatoa vyao vyote kwa uwezo wao wote. Na ndio maana kila asubuhi walikuwa wanaleta vifaa vya ujenzi vya kujenga pahali patakatifu, na wakazidi kuleta kila asubuhi, kila asubuhi, hadi ikafika mahali ilibidi tangazwe rasmi ya kwamba imetosha, acheni kuleta.
We also must prepare with such a heart. This does not only mean preparing financially for construction costs. Of course, God gladly receives offerings when they are given as the fragrance of willing heart. Among the spiritual materials, the most important is the fragrance of the heart.
Na nasi pia kama moyo wa wale tunafaa tujiandae hivyo. Lakini nikisema hivyo simaanishi tu maandalizi ya fedha pekee za ujenzi peke yake. Bila shaka fedha tukaandaa hivyo, Mungu anazipokea na anapokea kwa moyo mkunjufu, wakati tu tutatoa kwa manukato ya kutoa kwa hiari yetu bila kulazimishwa. Lakini ujue na kuna vifaa vingine vya ujenzi ambavyo ni vya kiroho, na kati ya vifaa hivyo vya kiroho ya muhimu zaidi ni manukato ya moyo.
And next in importance is the fragrance of a prayer. It is a prayer like fire. With all our heart, strength, will, and devotion, we must pile up countless fragrance of prayer. Though unseen, the fragrance of prayer is the true material and resources for building the temple.
Nimesema vifaa vya kiroho vya maana zaidi, ya maana zaidi ni manukato ya moyo, na kisha kuna manukato ya maombi. Na hapa maombi si maombi ya mchezo, maombi kama moto kwa mioyo yetu yote, nguvu zetu zote, kwa nia yetu yote, kwa bidii zetu zote. Yaani lazima turundike maombi, manukato ya maombi isiyoweza kuhesabika. Ni kwa sababu hata kama manukato ya maombi hayako ya kuonekana hivi na tuguse, manukato ya maombi ndiyo kifaa cha kweli, rasilimali ya kweli ya kujenga hekalu.
It must not be prayer spoken only with the lips out of habit, but a deep fragrance from the center of a sanctified heart that earnestly longs. According to each person's longing and earnestness, that fragrance of prayer will become a reward.
Na haifai kuwa ni maombi Ya mdomo tu, maneno tu ya mdomo ile ya kawaida na mazoea, lakini inafaa kuwa maombi yanayotokana na manukato ya undani wa moyo kule ndani, na si moyo tu wowote, moyo uliotakasika kabisa na ambao uko na tamaa, hamu kubwa kuelekea Mungu, kulingana na hamu ya kila mmoja na bidii ya kila mmoja, manukato ya maombi yatageuka kuwa zawadi yako.
The third, in order to build a shining sanctuary, we must become one. First, we must be one with God the Father and with the Lord, and we must also be united with one another, leaders and believers alike.
Ya tatu, sharti la tatu, ya kwanza ni utakaso, ya pili ni manukato ya moyo, ya tatu ndio tujenge hekalu ambalo linaangaza, ni lazima tuwe kitu kimoja, tuungane kuwa kitu kimoja. Kwanza kuwa kitu kimoja na Mungu Baba, pili tuwe kitu kimoja na Bwana wetu, na tatu sisi wenyewe tuwe kitu kimoja, tuungane ili kwamba viongozi na washirika wakionekana hivi ni kitu kimoja.
Let's read this verse together. Ephesians chapter 2, verse 10 to 22.
Hebu tusome pamoja mistari hii wa Efeso sura ya 2 mstari wa 20 hadi 22, tusome pamoja kwa sauti.
Having been built on the foundation
Having been built on the foundation of the apostles and the prophets, with Christ Jesus himself as the chief cornerstone, in him the whole building is joined together and rises to become a holy temple in the Lord.
and
And in him you too are being built together to become a dwelling in which God lives by his Spirit. Amen.
simply laying out many bricks does not build a sanctuary. The bricks must be firmly connected to form a building, and they must be harmoniously joined together for one beautiful sanctuary to be established.
Hata katika ujenzi wa kawaida wa kidunia, kupanga na kurundika tu matofali ovyo ovyo tu, hiyo haiwezi jenga hekalu ama jengo lolote. Matofali yale yanafaa yaingiane vizuri, yawiane vizuri, yapangwe vizuri, ndio hekalu lile litokezee hekalu maridadi.
To become one in this way, we must respect one another and consider others better than ourselves. We must not seek our own benefit, but love our brothers as our own body and serve them sincerely.
Kuna wakati wa kupiga makofi, ndio kwamba tuwe kitu kimoja, kila mmoja namna hiyo. Imetupasa tuheshimiane, na wewe hesabu watu wengine, si wewe, wengine wako bora zaidi kukuliko wewe, na haufai kujitafutia manufaa. Badala yake penda ndugu zako kana kwamba wao ndio mwili wako, na watumikie kwa ukweli wa moyo.
Just as we rejoice together when a beloved family member does well, we should rejoice even more when a brother in the Lord prospers. And if we face difficulties, we must care for him and look after him as if it were our own matter.
Na kama vile tu kwenye familia yako ambayo unaipenda sana, vile mnakuanga ndani ya familia, mtu akifanya vizuri kila mmoja anafurahia, anasisimuka. Vile vile ndugu katika Bwana akifanikiwa, tunafaa tufurahi, tusisimuke. Na akipitia magumu, inafaa tumchunge, tumlinde, tumwangalie kana kwamba jambo ambalo anapitia ni kama ni letu sisi tunapitia.
Peace must never be broken. When we understand one another and become of one heart with the desire to strengthen each other, we can draw down a greater work from above.
Basi ni kusema amani haifai kuvunjwa.
Wakati tutaelewana kila mmoja na tuwe kimoja ndani ya moyo na tuwe na hamu na haja ya kutiana nguvu kila mmoja, pale ndipo tutashusha kazi kubwa sana kutoka kule juu.
When the people of Israel captured Jericho, the procession that marched around the city did not consist of only a few leading workers. Of course, armed soldiers stood in front, along with 7 priests holding 7 ram's horn trumpets, and priests carrying the Ark of the Covenant of the Lord. Behind them, the people followed.
Wakati Waisraeli walikamatwa, wakati walikamata mji wa Yeriko wakaizunguka, msafara ule wa kuzunguka mji wa Yeriko haukuwa ni viongozi tu wachache, wafanyikazi wachache pekee ndio walikuwa katika msafara. Hapana, bila shaka pale mbele kulikuwa na maaskari waliojihami, na kando na maaskari kulikuwa na makuhani 7 ambao walishikilia baragumu 7 za pembe za kondoo, na makuhani wengine ambao walibeba sanduku la agano la Bwana. Lakini si hao pekee, nyuma yao kulikuwa na umati wa watu ukiwafuata.
However, in Joshua chapter 6 verse 10, it says, "But Joshua had commanded the army, do not give a cry, do not raise your voices, do not say a word until the day I tell you to shout, then shout."
Lakini Yoshua sura ya 6 mstari wa 10 nasema, bali Yoshua alikuwa amewaagiza watu, musipige ukelele wa vita, musipaze sauti zenu, wala kusema neno lolote, hadi siku ile nitakayowaambia mupige kelele, ndipo mutapiga kelele.
The people did not complain or express dissatisfaction. They shouted only at the moment Joshua commanded them to shout, and the wall of Jericho collapsed. Until the very moment God's providence is fulfilled, no faithless word, no words of doubt, no improper words of untruth should be spoken.
Basi watu waliposikia hivyo hawakunungunika, hawakuonyesha vile hawajatosheka. Ndio maana walipiga tu kelele wakati ambapo Yoshua aliamrisha pigeni kelele. Kama ni makofi, walipiga tu makofi wakati Yoshua alisema pigeni makofi. Ndipo kuta za Yeriko zikabomoka. Kwa hivyo hadi makusudi ya Mungu yatimizike kikamilifu, hakufai kuwa na maneno yoyote yasiyo na imani, hakufai kuwa na maneno yoyote ya mashaka, hakufai kuwa na maneno yoyote yasiyofaa yenye ukosefu wa kweli ambayo tutaongea.
This is what it means to become one. It is to obey in one's own position according to the words of the head who leads, and in any situation or environment to move forward with one heart toward a single goal.
Na hiyo ndio maana ya kusema ya kwamba tuko kitu kimoja, kumaanisha unatii yule ambaye anakuongoza na anakuelekeza vile anakuambia, unafanya vile vile katika hali yako ama hali yoyote, mazingira yoyote, na ndipo sisi sote pamoja tutasonga mbele kwa moyo mmoja, tukilenga lengo moja peke yake.
We must not have lips of complaint or dissatisfaction, but lips that give thanks, lips that say amen, lips that rejoice, the lips that give glory to God. When we offer the fragrance of the heart, the fragrance of the prayer, the fragrance of the peace, to build the sanctuary of the heart beautifully, then God's sanctuary also can be established as a beautiful sanctuary that shines.
Kwa hivyo hatufai kuwa na midomo ya manunguniko ama midomo ya kutotosheka, bali tuwe na midomo ya kushukuru, midomo ya kusema amina, Midomo ya kufurahia, midomo ya kutoa utukufu wote kwa Mungu aliye juu. Wakati tunatoa manukato ya moyo, manukato ya maombi na manukato ya amani kwa namna kama hiyo, na kisha tujenge hekalu la mioyo kwa umaridadi kwa namna kama hiyo, ndipo hekalu la Mungu lenyewe litasimamishwa na litaangaza nuru.
Thirdly, I hope you will become believers who realize how great a blessing it is to build the sanctuary.
Ya tatu, Jambo la tatu, nina matumaini ya kwamba mutafanyika waumini ambao mutatambua jinsi gani ni baraka kubwa kujenga hekalu.
Building the sanctuary is a channel of a blessing. In 1 Kings chapter 8, we see the content of King Solomon's prayer to God after he built the house of God. King Solomon knew well how much building the temple pleased God and how great a blessing it was. So he boldly made his requests before God.
Kujenga hekalu ni njia au chemichemi ya kupitishia baraka za Mungu zitufikie sisi. Ndio maana katika sura ya 8 ya Wafalme wa Kwanza utaona jinsi gani Mfalme Sulemani aliomba mbele za Mungu baada ya kumjengea Mungu nyumba. Mfalme Solomoni alijua vizuri jinsi gani kujenga hekalu linapendeza Mungu na iko yenye baraka kubwa kiasi gani. Alijua, na ndio maana kwa ujasiri akafanya maombi yake mbele za Mungu.
1 Kings chapter 9 verse 2 to 3, the Lord appeared to Solomon the second time, as he had appeared to him at Gibeon. The Lord said to him, I have heard the prayer and plea you have made before me. I have consecrated this temple, which you have built by putting my name there forever. My eyes and my heart will always be there.
Wafalme wa Kwanza 9 mstari wa 2 na wa 3 inasema, Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili vile alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimesikia dua na maombi uliofanya mbele zangu. Nimeliweka wakfu hekalu hili ambalo umelijenga kwa kuweka jina langu humo milele. Macho yangu na moyo wangu utakuwa humo siku zote.
God answered Solomon's supplication in this way. A sanctuary that God gladly received become a channel of a blessing and answers.
Basi tazama vile tu Sulemani aliomba, Mungu alijibu maombi yake na haja yake. Basi kwa namna kama hiyo, elewa ya kwamba hekalu ambalo Mungu anataka sana ipokee, hekalu hilo hilo ndiyo chemichemi ya kupitishia baraka na majibu ya Mungu ikufikie wewe.
Would God, the owner of all things in heaven and earth, ask his children to give materials for building the temple because he lacks resources?
Hata na nyinyi mujiulize, kwani huyu Mungu anayemiliki kila kitu kule mbinguni na huku duniani, kila kitu ni yeye ndo anamiliki. Sasa atenda kwa watoto wake waulize ati wampe vifaa vya ujenzi vya hekalu, kwani yeye amekosa, ni maskini wa vifaa na rasilimali?
If he desires, he can pour out unlimited resources for building the sanctuary. He could also mobilize the world's finest architecture and expert to build it.
Nawaambia ukweli, kama Mungu atataka hata saa hii muda huu, anaweza mwaga na mimine rasilimali mingi za ujenzi wa hekalu, na hata anaweza kusanyisha wataalamu na wasanifu wa majengo waliobobea sana na mashuhuri duniani kote. Ana uwezo wa kukusanyisha wote kwa dakika moja wajenge hekalu lake.
However, what God truly desires is neither abundant resources nor excellent technology. He desires to receive the heart of his children who want to build a sanctuary for him. After allowing them to sow in this way, he blesses them abundantly according to what they have sown.
Hata hivyo, cha maana zaidi hapa ambalo nasema ni ambacho Mungu anataka kweli kweli si utele wa rasilimali za ujenzi, wala si teknolojia ya hali ya juu sana ya kuvutia. Ambacho Mungu anatamani na ana haja nayo ni kupokea mioyo ya watoto wake ambao wanatamani kujenga hekalu, wamjengee Bwana Mungu. Kwa hivyo hivi ndivyo anaruhusu kwanza watoto wake wapande, wakishapanda ndipo atawabariki kwa utele kulingana na vile walipanda.
Let's read it together Haggai chapter 2, from verse 18 to 19.
Hebu kwa pamoja tusome Hagai sura ya pili mstari wa 18 na 19.
From this day on, from this 20,
From this day on, from this 24th day of the ninth month, give careful thought to the day when the foundation of the Lord's temple was laid.
give careful thought to the...
Give careful thought. Is there yet any seed left in the barn? Until now, the vine and the fig tree, the pomegranate and the olive tree have not borne fruit. From this day on, I will bless you. Amen.
Amen. Amen. He says, from this day on, I will bless you.
Anamalizia pale kusema kuanzia leo, na hajasemalizia tu hapo, kuanzia leo na kuendelea nitawabariki.
Let us all repeat together. From this day on, I will bless you.
From this day on, I will bless you.
From when is this day? From when is this day? It is from the time the sanctuary was built.
Inamaanisha nini kuanzia leo? Hiyo leo ni siku gani? Kuanzia siku gani? Ni kuanzia siku ambapo hekalu litakuwa limejengwa.
This verse is the proclaiming of the prophet Haggai, reminding the people of Israel of the importance of building the temple. It teaches that sanctuary construction brings God's grace and blessing.
Mstari huu ni tangazo la Nabii Hagai la kukumbusha watu wa Israeli umuhimu wa kujenga hekalu, na pale anafunza kwamba ujenzi wa hekalu utatuletea baraka na neema za Mungu.
There is such a story. A certain sister was so poor that after barely finishing middle school, she looked for a job, but had no choice and ended up working as a housemaid in someone's home.
Kuna hadithi kama hii. Kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa masikini sana kiasi ya kwamba ni kumaliza shule ya msingi ilikuwa ni kibahati sana. Alipomaliza ile kijuujuu tu akaenda kutafuta kazi, lakini akapata hana lingine ila kuendelea na kazi ya mjakazi ndani ya nyumba ya mtu fulani.
Even in such circumstances, she would ask her employer for permission and never miss a Sunday worship service. On that day as well, while attending the worship service, she heard an announcement.
Katika hali kama hiyo, yeye mara kwa mara alikuwa anauliza aliyemwandikisha kazi ruhusa, ndio kwamba asije akakosa ibada yoyote ya Jumapili. Alikuwa anaomba ruhusa. Sasa siku moja ya Jumapili aliomba ruhusa kama kawaida, akapewa kama kawaida. Sasa akiwa katika ibada kanisani akasikia matangazo.
She heard that the church construction had reached its final stage, but was in danger of being halted due to lack of funds, and that if the overdue wages were not paid by the next day, the workers would come to the church and cause trouble.
Katika matangazo alisikia ya kwamba ujenzi wa kanisa umefika hatua ya mwisho sasa, lakini kuna hatari kwamba itaweza kusitishwa kutokana na ukosefu wa pesa, na ya kwamba kama deni zile hazitalipwa, siku itakayofuata Jumatatu yake wafanyikazi wa ujenzi wangekuja kanisani na kuleta shida.
Upon hearing this, she withdrew all the money she had saved over 5 years of working as a housemaid without spending it and gave it to the pastor, saying, "It is not much, but please use it first for building God's house."
Huyu dada aliposikia habari hizo za kanisa, alienda na akatoa pesa zake zote ambazo amekuwa akiwekeza kwa miaka 5 mfululizo kama mfanyikazi mjakazi, anawekeza pesa, akatoa zote na akapea mchungaji wake akimwambia, hata kama si mingi sana, lakini tafadhali zitumie kwanza kwa ujenzi wa nyumba ya Mungu.
The pastor of the church said, "Sister, you will need this money to get married someday. What will you do?"
Mchungaji wa kanisa akamwambia, dada, si utahitaji pesa hizi itakapofika unataka kufanya harusi, wakati huo utafanyaje?
"No, I believe the Lord will provide for me even if I have not a single penny."
Yeye akajibu akasema, hapana mchungaji, mimi naamini ya kwamba Bwana atanipa hata kama kwa sasa sina hata peni moja.
The pastor received the offering, but thinking of how the young sister had painstakingly saved that precious money through much hardship, his heart ached and he prayed for her even more honestly. In this way, the construction continued, and when all the church members heard about it, they repented in tears and gave offerings, and the church was completed.
Mchungaji ilibidi, hakuwa na lingine, ilibidi apokee sadaka zile, lakini akawa anaendelea kuwazia huyu dada mdogo jinsi gani kama mjakazi, maid, si kazi kubwa vile, lakini kwa uchungu na kuvumilia, jinsi gani aliwekeza pesa hizi zote miaka 5, hata anapitia magumu. Mchungaji moyo wake ukaugua sana, akawa anamuombea huyu dada, anamuombea hata kwa dhati zaidi. Na kwa njia kama hiyo iliendelea na ujenzi ukaendelea, na kanisa likatangaza jambo hili la huyu dada alivyofanya, walitangazia washirika. Ndipo washirika wakatubu kwa machozi, wakatoa sadaka zao na kanisa lilikamilishwa.
After the sanctuary was built, an elder who was a company president heard about the sister and insisted, "She is fit to be my daughter-in-law," and took her into his family. She married the elder's son without a penny and lived well.
Baada ya hekalu kujengwa, mzee mmoja wa kanisa ambaye ni tajiri na ni rais wa kampuni moja kubwa, na alikuwa ashasikia vile huyu dada alikuwa amefanya, alitokezea na akasisitiza, huyu dada anatosha kabisa kuwa binti mkwe wangu, yani aowe kijana wangu. Akamchukua akampeleka kwa familia yake, na hivyo ndivyo huyu dada alioa mtoto wa mzee wa kanisa tajiri bila kutumia hata peni moja, na akaishi vizuri.
As the title of today's message says, if we build a sanctuary, God builds our house.
Ni vile tu ujumbe wa leo umesema, tukamjengea Mungu hekalu, naye Mungu atatujenga pia.
Building the sanctuary brings the blessing of our soul prospering. When the soul prospers, all things go well and we receive the blessing of good health.
Kujenga hekalu inatuletea baraka za nafsi zetu na roho zetu kufanikiwa. Na kama nafsi na roho zetu zitafanikiwa, basi mambo mengine yote pia yatafanikiwa, na zaidi ya hiyo tutapokea baraka ya afya njema.
The third John chapter, verse 2, Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well.
Ndio maana waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2 ikasema, mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo.
In Seoul, Korea, there is a very old and large church called Youngnak Church. It was established by refugees who fled south to escape the North Korean communists during the Korean War. One can imagine how difficult their living conditions must have been.
Kule Seoul, Korea Kusini, kuna kanisa moja kubwa na kanisa mzee linaitwa Yongnak Church. Lilianzishwa na likajengwa na wakimbizi ambao walikuwa na hepa, wanakuja upande wa kusini wakitoka kaskazini ya Korea kwa sababu ya vita vya Korea, wanahepa wale wa communist. Unaweza imagine jinsi gani maisha ya hawa yalikuwa maisha magumu.
The pastor made a plan to build a church, and at that time there were about 150 members. A groundbreaking service was held for the church construction. At the time, the pastor said this to the members.
Na ujue ni wakimbizi wamejenga kanisa, hali yao si bora vile, ni hali ngumu. Lakini kwenye kanisa hilo mchungaji akafanya mpango wa walipokuwa naanza sasa mpango wa kujenga kanisa, na wakati huo walikuwa ni washirika 150 peke yake. Ibada ya kuanzisha ujenzi ikafanywa, na wakati huo mchungaji akatangazia washirika ifuatavyo.
To build God's temple, we must offer our possessions. Only those who are prepared in their hearts to leave food for 10 days and give the rest for the construction of God's temple should attend the groundbreaking service.
Na mchungaji akasema katika ibada hiyo ya kuanza ujenzi ama ya mchango pengine, akasema juu tuko wakimbizi, ndio tujenge hekalu la Mungu, inabidi tutoe na mali zetu pia, tupeane kama sadaka. Na akasema wale tu ambao kwa mioyo yao, kwa hiari yao wataachana na chakula kwa siku 10 na kisha pesa zote wapeane kwa ujenzi wa hekalu letu kama wakimbizi, hao ndio wakuje siku hiyo washiriki ibada ya kufanya mchango wa ujenzi.
On the day of the groundbreaking service, out of 150 members, only 53 attended with that resolution. They left food for 10 days and gave everything else for God's temple.
Katika siku ya ibada ya mchango wa ujenzi, unajua washirika walitangaziwa 150, lakini hiyo siku waliofika pale ni 53 peke yake, wakiwa na azimio hiyo. Waliacha chakula kwa siku 10 na wakatoa yote kwa ajili ya hekalu la Mungu.
30 years passed, and the church experienced a great revival, so great church, on the church's 30th anniversary. The pastor conducted an inquiry, wondering what had happened to those who had left only 10 days worth of food and given rest to God.
Miaka 30 ikapita. Baadaye kanisa likawa limejengwa, kanisa limeshuhudia uamsho, watu wameongezeka, wako wengi. Walipofika sherehe za anniversary za miaka 30, mchungaji akataka na afanye uchunguzi, ajue. Jua alikuwa anashangaa. Na wale ambao kitambo ile wakianza mradi wa ujenzi, watu 53 ambao waliacha chakula kwa siku 10 wakatoa kwa ujenzi wa hekalu, nini kinaendelea maishani mwao kwa sasa? Akataka kufanya uchunguzi.
Did they starve to death after not eating for 10 days? Certainly not. All 53 of them saw their children succeed And they received the blessing for becoming part of Korea's top 300 business groups.
Nauliza, unadhani juu walikaa njaa siku 10 walienda hivyo hadi wakakufa? Hapana, hapana. Wote 53 wote, watoto wao wote walifanikiwa. Nao wenyewe walipokea baraka. Hata hao ndio wana rank top 300 katika shirika za biashara kama mameneja, watu wakuu pale.
As the title of today's message says, if we build a sanctuary, God builds our house. He established our business and He established our children.
Basi ni vile tu ujumbe wa leo unavyosema kwamba tukimjengea Mungu hekalu, naye Mungu atajenga nyumba yetu, atajenga biashara zetu, atajenga na watoto wetu.
Conclusion.
Natamatisha sasa. Tukuza mwana kwa makofi vizuri.
Today, there are many churches, but as it is said, when the Son of Man comes, will he really find faith on the earth? It is not easy to find true faith. Clearly, God has said, be holy and be sanctified. Yet many people say, how can a person keep all the commandments? And though they attend church, they live no differently from people of the world.
Leo hii makanisa ni mengi, lakini vile tu Biblia inasema atakaporejea mwana wa Adamu, je, kweli kweli ataipata imani duniani? Si rahisi kupata imani ya kweli. Kwa hivyo Mungu amesema kwa usafi na uwazi kabisa kwamba iweni watakatifu na mujitakase. Lakini watu wengi badala ya kufanya hivyo wanauliza, sasa binadamu atawezaje kutunza amri zote za Mungu? Haiwezekani. Na hata kama wanaenda makanisa, wanashiriki ibada, maisha yao haina tofauti na watu wa dunia, watu wa kimwili.
When God accomplishes His providence and reveals His glory on this earth, through what kind of church will He work? Surely He will reveal His glory through a church where the servant of the Lord and believers living according to God's will and obey according to His word.
Sasa nauliza, ikifika Mungu anataka kutimiza kusudi lake, mpango wake na afunue utukufu wake huku duniani, atafanya kazi hizo kupitia kanisa aina gani? Hakika hakika Mungu atafunua utukufu wake kupitia kanisa ambapo ndani yake kuna wachungaji, viongozi na washirika ambao wanaishi tu kulingana na mapenzi ya Mungu na wanatii maneno yake yote.
Dear brothers and sisters in Christ, building the sanctuary is God's blessed opportunity to grant us great blessings both spiritually and physically. As we now build a sanctuary that will unfold before our eyes, I bless you in the name of the Lord that you will boldly become the main figures in its construction and full enjoy the blessings God has prepared.
Basi ndugu zangu, dada zangu wapendwa katika Kristo, ujenzi wa hekalu ni fursa ya baraka ambayo Mungu ametupa, ndio kwamba tubariki si kiroho pekee, lakini pia kimwili atubariki. Kwa hivyo kwa sasa tunapojenga hekalu letu, hekalu ambalo hivi karibuni litatokezea machoni petu hivi tutaweza kuiona. Tunapoijenga, na wabariki kwa jina la Bwana ya kwamba chukua hatua kwa ujasiri, uwe muhusika mkuu. Wengine wasije wakiwa wahusika wakuu, wewe mwenyewe kuwa muhusika mkuu katika ujenzi huu na ufurahie baraka tele na kamilifu ambazo Mungu amewaandalia. Amen.
Amen. This is the end of today's sermon. I request everyone to stand up.
Nimemalizia mahubiri ya leo hapo. Naomba